Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, lengo la kukutana kwetu leo ni kupeana taarifa mbalimbali za maandalizi kwa ajili ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Maandalizi hayo pamoja na mambo mengine yanajumuisha uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo. Katika mkutano huu, mkurugenzi wa uchaguzi pia atakuwa na mada itakayozungumzia uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na wataalamu wa TEHAMA watawapitisha kwenye mfumo wa uandikishaji na vifaa vitakavyotumika. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, ibara ya 74 ndogo ya 6 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na majukumu mengine imeipa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara. Jukumu hilo limeainishwa pia kwenye kifungu cha 16 kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ambacho kinaweka sharti kwa tume kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu uliomalizika na kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, napenda kuwafahamisha kuwa tume imeanza mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kama nilivyotangazia umma, uboreshaji huo utazinduliwa mkoani Kigoma tarehe 1 Julai 2024 na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kama mnavyokumbuka, kati ya tarehe 24 hadi 30 Novemba 2023 tume ilifanya uboreshaji wa majaribio katika kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoa wa Mara na kata ya Ng'ambo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Lengo la majaribio hayo lilikuwa ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo ya uandikishaji itakayotumika wakati huu wa uboreshaji wa daftari. Uboreshaji huu wa majaribio ulifanyika kwa mafanikio kutokana na kuboreshwa kwa vifaa na mifumo ya uandikishaji wa wapiga kura. Pamoja na mafanikio hayo, kulikuwa na changamoto kidogo ya baadhi ya wapiga kura waliokuwa wanaboresha taarifa zao kusahau majina yao waliojiandikisha awali walipokwenda vituoni kuboresha taarifa zao, na hivyo walipokwenda vituoni kurekebisha taarifa zao, na hivyo kuchukua muda mrefu kituoni kutokana na ugumu wa kupata taarifa zao kwa haraka. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, uboreshaji huu kama ilivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020 utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voters Registration BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mwingine. Uandikishaji huu wa wapiga kura utahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhiwa kwenye kanzi data ya wapiga kura. Hata hivyo, Tofauti na mwaka 2015 na 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024/2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vilevile, BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kuwa rahisi, hasa kwenye maeneo ya vijijini ambapo watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu. Mkurugenzi wa uchaguzi atatoa maelezo ya kina kuhusu maboresho haya wakati wa kuwasilisha mada yake. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambao kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyepo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhama kituo kwa kutumia simu au kompyuta na baadaye kutembelea kituo anachokusudia kujiandikisha ili apatiwe kadi yake ya mpiga kura. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kama nilivyogusia hapo awali, kwa mujibu wa kifungu cha 9 kidogo cha kwanza na kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, uboreshaji wa daftari utahusu watu wote wenye sifa za kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, wakati wa zoezi hilo, Tume imeweka utaratibu kwa watu wenye ulemavu, wazee, wagonjwa, wajawazito na wakina mama wenye watoto wachanga watakaokwenda nao vituoni kupewa fursa ya kuhudumiwa bila kupanga foleni. Hivyo tunaomba ninyi wahariri wa vyombo vya habari muwahamasishe, muwafahamishe wananchi wote waliopo kwenye makundi tajwa kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa zao vituoni, kwa kuwa utaratibu mzuri wa kuwahudumia umeandaliwa. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, Tume chini ya kifungu cha 10 kidogo cha kwanza G cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 imepewa jukumu la kutoa elimu ya mpiga kura nchini. Katika kutekeleza jukumu hilo, imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu uboreshaji huu. Njia mbalimbali za kutoa elimu ya mpiga kura zitatumika ili kuhakikisha kwamba wadau wote wanapata fursa ya kuelimika na kuelewa mambo yote ya msingi kuhusu uboreshaji huu ili wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye zoezi hili. Aidha, kwa upande wenu wahariri wa vyombo vya habari, mnayo fursa ya kuwafahamisha wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari. Hivyo tunawasihi na kuwaomba kwa dhati mtumie fursa hiyo wakati wa kuandaa maudhui ya habari na makala mbalimbali za kuwahamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha kuwa wapiga kura. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, Tume imekuwa na utaratibu wa mara kwa mara wa kuwashirikisha wadau wa uchaguzi wakati wa utekelezaji wa majukumu yake. Wadau hao ni pamoja na ninyi wahariri wa vyombo vya habari, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wawakilishi wa asasi za kiraia, waandishi wa habari, Maafisa wa habari wa mikoa na halmashauri, wawakilishi wa makundi mbalimbali ya vijana, watu wenye ulemavu na wanawake. Kikao hiki nanyi wahariri wa vyombo vya habari ni mwendelezo wa vikao ambavyo tume inaendelea kukutana na wadau wake kuanzia tarehe 7 Juni 2024. Aidha, mikutano ya aina hii tutaifanya katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia ratiba ya uboreshaji. Lengo la mikutano hii ni kuwapa taarifa za uwepo wa zoezi hili na kuwapitisha katika vifaa na mifumo ya uandikishaji pamoja na kuona namna zoezi litakavyofanyika vituoni. Aidha, mikutano ya aina hii tutaifanya katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia ratiba ya uboreshaji. Lengo la mikutano hii ni kuwapa taarifa ya uwepo wa zoezi hili na kuwapitisha katika vifaa na mifumo ya uzalishaji ya uandikishaji pamoja na kuona namna zoezi litakavyofanyika vituoni. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kwa kumalizia, ninapenda tena kuwashukuru wote kwa kuhudhuria mkutano huu. Ni vyema mkatambua kuwa uboreshaji huu unamhusu kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura na anayeboresha taarifa zake. Hivyo, napenda kuwaomba na kuwakumbusha, kuwahimiza wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari waweze kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ni waombe wahariri wa vyombo vya habari kwa umoja wenu kuwakumbusha wananchi kuendelea kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji na maelekezo ya tume kuhusu zoezi la uboreshaji wa daftari. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba, sheria ya uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili la uboreshaji. Leo baada ya hotuba yangu kutakuwa na mada mbili, na baada ya hapo tutapokea michango na maoni na ushauri ambao tunajua utakuwa wa manufaa makubwa katika kutekeleza zoezi ambalo lipo mbele yetu. Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.